HD Pro.
Merci beaucoup. Livre de Genèse, chapitre 50. Genèse, chapitre 50. Genèse, chapitre 50.
Mwanzo sura yake 50
Le 22e verset jusqu'au 26e.
kistari 22 mpaka 26.
Livre de Genèse ou Création,
Kitabu ya Mwanzo wala Kuumba
chapitre 50, c'est-à-dire chapitre ya Souka,
sura yake 50, ni kusema ni sura yake ya mwisho,
22e verset jusqu'au 26e.
kistari 22 mpaka 26.
Joseph demeura en Égypte, lui et la maison de son père. Il vécut 110 ans. Joseph vit les fils d'Éphraïm jusqu'à la troisième génération et le fils de Makir, fils de Manassé, naquirent sur ses genoux. Joseph dit à ses frères, je vais mourir, mais Dieu vous visitera et il vous fera remonter de ce pays. Si dans le pays qu'il a juré de donner à Abraham, à Isaac et à Jacob. Le 26e verset. Joseph fit jurer le fils d'Israël en disant, Dieu vous visitera et vous fera remonter mes os loin d'ici. Joseph mourut âgé de 110 ans. On l'embauma et on le mit dans un cercueil en Égypte. Joseph wakafwa.
Yusufu kafariki,
Bela Joseph mumushete.
banaingisha Yusufu katika shanduko.
Jiba jaji lolu bu 18 heures.
Ilikuwa ni jioni kama hiyo tuko leo.
Bantu bonso mu bongonga batangila.
Watu wote hapa Bongonga beko naangalia Yusufu ndani ya shanduko.
Joseph mumushete. Udi mumushete angai.
Huyo yuko mshanduko ni nani?
Joseph.
Ni Yusufu.
Veuillez vous asseoir.
Mnaweza kugeti.
Tozo beta maboko.
Mnachapa makofi.
Beta maboko na makasi.
Pika makofi na nguvu, pika kikelekele mzuki ndio tukufu ya Bwana.
Nazozela obeta maboko, nazozela obeta maboko.
Nachunga, pika kikelekele, kikelekele.
Merci Seigneur.
Asante Bwana.
Dilolo edi tudi tusakidila Nzambi.
Kwa jioni tunasema asante kwa Mungu.
Dieu le maître des temps et Dieu le maître des circonstances.
Mungu mwalimu wa makati, Mungu mwalimu wa majira.
Même personnellement, ndi mwambile ni Seigneur un grand merci.
Mimi kwa pekee nasema Bwana asante kubwa kwa siku ya leo.
C'est une journée prophétique,
Inakuwa ni siku ya tabio
historique.
na kwa siku ya histori
Udi Nzambi muitaba ni meme ni wewe.
ile Mungu anakubalia mimi na wewe tupate kuonana.
Tumonangana. Que le roi vous bénisse.
Bwana amibariki.
Ndingele un grand merci au révérend Bavon Kankonde.
Nasema asante mingi kwa mheshimiwa Bavon Kankonde.
Un grand merci, cher révérend docteur.
Asante kubwa kwa baba mheshimiwa Doctor.
Merci beaucoup, papa.
Asante mingi baba.
Mes respects.
Heshima baba.
Bena mudimu bonso ba Nzambi.
Watumishi wote wa Mungu, Mungu wangu amibariki.
Nzambi wanyi anubeneshe. Telesh.
Sikiliza.
Église mujima.
Kanisa kwa jumla,
Ndi nuela un grand merci.
nasema asante kwenu.
Vous êtes un peuple formidable.
Munakuwa taifa ya masajabu.
Kwa l'église ya dit respecter Sek Bongonga na tosibino.
Kama koko kanisa ile inastahili kuheshimu seki ya Bongonga, mimi namheshimia.
Dans quelques minutes,
Mudakika chache
tudi twakula l'essentiel.
tunasema kia lazima.
Chakuingana ku 1 Samuel chapitre 7 to,
Sitarudia kwa Samueli wa kwanza sura ya 7 pana.
parce que docteur mumana kumu dépiécer, mumu décortiquer, nous devons évoluer.
Kwalitoka asha kusemezea katika okento, tunasonga mbele.
Mais dilo lwetu ndini confiance kudi Nzambi ne
Kwa jioni leo niko na kitumaini kwa Mungu.
Nzambi wa mujulu wakwenzele bimpe.
Mungu wa mbingu anakujalia vizuri.
Shana ngamba ni myakwenzele bimpa to.
Sisema atafanyia vizuri.
Efan wani udi mwabe
Muvile wewe unakuwa mali hapa kunaisha.
kwajika. Ningambulula ni efe wani we udi mwabe
Nasema paka vile unakuwa hapa hivi unaweza kubakia.
uvu mwakuikala mushala. Mais comme tu es là, c'est fini.
Muvile wewe unafika kunaisha.
Telesh dilolo edi ndinji bikile ni didi historique bwa tshinyi.
Sikia jioni leo na ita inakuwa jioni hadisi. Kwa nini?
Ça fait 3 jours mvumukati mwa kumona album wanyi wa mafoto,
Kunakuwa masiku tatu nilikuwa naona picha ya mambo yenu,
même kuya katombe ha photo wa CEC La Gloire
nikaenda kuanguka pa picha CEC La Gloire
wa mu 2010
ya mu 2010 kui barabara pale pansoko yulu kulikuwa wazi chini ya bash.
avenue eu hakachi salu kulukutu mushi mwa bashi mema nyisha Élisée Mutombo prophète ou interprété
Mimi kuna ubiri Elisha Mutombo eko na tafsiri.
même kwambila l'église là tudi ni Nzambi, le Dieu qui appelle à l'existence ce qui n'existe pas.
Nikaambia kanisa tuko na Mungu. Mungu anaita mkuishi kila kitu ya kwanza kuishi.
Fundai nulam église kakala chitudu tumumona to.
Mwandike na mshika. Hii kanisa haitakuwa hiki tu unaona.
Mema kufila jilata jimo
Nikaletaka lilata moja, nikatwangaka magoti,
mema kutobino ngambila pasteur Bavoni Nzambi jilo mbwele kumu histoire jilo lwetu nansha wewe wabweji mu histoire.
nikaambia Pastor Bavo niombe na mimi niingie mwisori. Tonya leo hata we pia unaingia mwisori.
Telesh sous-thème mu thème principal wa Ebenezer
Sikia kishina ndoko kwa kishina kubwa ya Benazar,
udi pasteur Bavon mundomba dingakula
ile mchungaji Bavo akanilomba nisemezee.
udi wamba ne Dieu n'est pas comme les hommes.
Yo inasema Mungu ana kama bantu.
Ela chanza chabala mabulu lobalanga elongo.
Pandisha mkono ya umeyulu, sema nami pamoja.
Dieu
Dieu
n'est pas comme les hommes.
n'est pas comme les hommes.
Nzambi kena bubantu.
Mungu ana kama bantu.
Bunzambi wikala bubantu ni mioyo ya bantu ni meji ya bantu nunku tshitu tumone etshi katshiena kuti dilolo etshi Nzambi kena bubantu to.
Kama Mungu alikuwa kama bantu, na maroho kama ya bantu, na mawazo kama ya bantu, kama hiki tunaona akipashe kuyeko. Tonya leo Mungu ana kama bantu.
Merci Seigneur.
Asante Bwana.
Telesh nji introduire message bua kuambila l'église de effectivement notre Dieu, il n'est pas comme les hommes.
Sikia, nafanya kinywa cha mjumbe kwa kuambia kanisa kweli kweli Mungu wetu ana kama bantu,
Nansha njila yende kayena bu ya bantu.
hata manjia yake haiko kama manjia ya bantu.
Telesh bua bantu we ukeba kuya ha Shell
Sikiliza, kwa bantu kama unataka kwenda pale pa Shell Chaussée de Kasenga
chaussée de Kasenga eyebani kokobi maboy
inajulikana, utaenda hivi, utaenda kuume
yuya ku droite nansha we kumakasi 10 minutes eza ebele
hata kwa mikulu dakika 10 na kwa ya mingi utafika.
ujufika ayishe maya bantu
Ile inakuwa manjia ya bantu.
kajibu wa Nzambi ujuke bakuyene bahashel Nzambi ukumbushila
Kwa Mungu anataka kwenda na wewe pa Shell, Mungu anakutosha hapa,
uyaneba ku Mozambique
anaenda na wewe Mozambique,
uyaneba ku Cameroon ukwatuila ku Ethiopie
anaenda na wewe Cameroon, anatosha kwa Ethiopia.
Nzambi kwatu ila ku Canada.
Mungu anatosha Kanada.
Conclusion.
Kutoa nanga.
Wenza 10 ans munjila.
Unafanya miaka 10 mbalabala.
Après 10 ans, ulokufika hashal.
Kisha miaka 10 unakuwa kufika Pashel.
C'est ça Dieu.
Ndio vile Mungu.
Nzambi ye wenza malu mutu jitwela meshi.
Mungu kama anafanya mambo vile tu unawaza.
Il cesse d'être Dieu.
Anaacha kuya Mungu.
Telesh kubengito.
Sikiliza, asikatali.
Avant banga jish.
Mbele kwanza mabiri.
Israël, Nzambi wa bukole.
Israeli, Mungu wa uwezo
Il est même le grand aigle.
anakuwa tai kubwa.
Ufuni capacité.
Alikuwa na mawezaji ya kuchukua Israeli.
Kakwambula Israël. Mwakambula Ezekiel.
Muvile akamchukua Ezekieli, muvile akamchukua Filipo.
Mwakambula Philippe. Nzambi ubambula mu Egypte.
Mungu anabakamata Misri, anabashusha Kanaani siku moja moja.
Ubatulula mu Kana. Le même jour. Il était capable.
Alikuwa na mawezaji,
Mais Nzambi udi ubenga njila
lakini Mungu anakataa ile njia ya siku moja moja ya kubakamata pa mabao.
wa le même jour. Wakubateka amawo. Nzambi udi ubendesha 40 ans.
Mungu akabatembesha miaka 40.
Dilolo edi.
Jioni ya leo kile Mungu eko nafanya
Tshidi Nzambi wenza. Nitshishilangana ne bidi bantu benza.
itaachana na vile bantu beko nafanya.
Telesh.
Sikiliza, Biblia inasema Yusufu
Bible udi wamba ne Joseph udi udiretrouver mu Egypte.
akalikutanisha ku Misri.
Tshiena musue kubuela mu histoire.
Sipende kuingia mukento
Mushindu kayi udi Joseph muyakafika mu Egypte to.
na munakani Yusufu anaenda fika ku Misri.
Mais ce qui est vrai, la Bible dit ceci.
Kile kilikuwa cha kweli. Biblia inasema hivi, mambo yote
Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu.
eko mazingira bale batu wenye upendo Mungu.
Malu onso adiku bua bantu badi bananga Nzambi.
Mambo yote ikwako kwa bale batu wenye upendo Mungu.
Joseph mu Egypte kusombi tshianana.
Yusufu ku Misri ushikare bule.
Joseph udi ubanga dibikila bana babu.
Yusufu anaanza kuita wanduku wake,
Ngakotona za bien.
uko niko mzuri,
Kambikila ile papa wanyi.
mwende mkanitie baba yangu.
Bible udi wamba ne badi baya kalonda Jacob.
Biblia inasema akaenda kumubeba Yakobi.
Jacob udi descendre mu Egypte.
Yakobi akashuka ku Misri.
Joseph udi ubagarantir.
Yusufu akaweka ujumbe, mshongope, mi Yusufu ni kwako,
Kanutshinyi to. Nga Joseph naza. Ninukele bimpe mu Egypte.
mutakuwa vizuri ku Misri.
Israël ni bana benda bonso badi bangata espoir,
Israeli na batoto wake bote bakakamata kitumaini, bakakamata kitumaini, banaweka mu Yusufu.
bangata confiance, bateka mu Joseph. Muntu diba dinunu mutekemena bikole,
Mtu wakati mnaweka kitumaini kwake,
numweyemena bikole, numutangidila bikole.
mnamwekemea sana, mnamwangalilia sana.
Des fois l'homme déçoit.
Saa zingine mtu anakoseanaka,
Bien ça, joueur, meilleur joueur wa équipe,
inakuwa kama mcheza kabumbu. Ni mcheza kabumbu wa juu wa timu.
atuba mwesha souvent dernière penalty
Wakati wanampatiaka penalti ya mwisho, anakoseaka paka bantu.
ou tout décevoir. Meilleur joueur wa compétition,
Mcheza kabumbu mwema wa makongamano anakuwa penalti ya mwisho, anashitula inapanda yulu.
dernière penalty ou tout tamboul. C'est ça les hommes.
Ndio vile bantu beko.
Kadi Nzambi kena bu bantu to.
Lakini Mungu ana kama bantu.
Tshilolo etshi nansha condition ya kueleka ivuku to.
Jonya leo hata makanuni ya kuingisha kabumbu haikukuyeko, Mungu yatingisha paka.
Nzambi udi wela. Bible udi wamba ne Joseph mu Egypte, Joseph mutekemena, Joseph udi ufua.
Biblia inasema Yusufu ku Misri, Yusufu alikuwa anaweka kitumaini. Yusufu anafaridi.
Ashike manoko.
Shanga mbele hivi, Yusufu akafaridi.
Joseph udi ufua. Bible udi wamba ne Joseph udi ufua.
Biblia inasema Yusufu anafaridi.
Ufuila henyi?
Anakufia wapi?
Ufuila mu Egypte.
Anakufia Misri.
Espoir wa bana babu bonso.
Kitumaini ya bandu kwake bote.
Bible udi wamba ne hadi Joseph ufua mu Egypte, ke mufua tshianana to.
Biblia inasema wakati Yusufu anakufa Misri, asikukufake bure.
Un, il a vécu en Égypte.
Cha kwanza akaishi ku Misri.
Deux, il a vu le fils de ses fils.
Cha pili akaona batoto wa batoto yake.
Joseph, il avait totalement raison de mourir.
Yusufu alikuwa na sababu kwa utele ya kufaridi,
Parce qu'il avait déjà fait l'essentiel.
kwali akafanya kia lazima.
Kadi wewe, ni ufua bua tshinyi?
Sasa we utakufia nini?
Tshiukadi muenze ntshinyi?
Kitu kile unachofanya ni kinini?
Joseph uvua ne droit wa kufa.
Yusufu alikuwa na mapasho ya kufa, kwani mjamaa yake alikuwa ni yeye,
Parce que mu famille wende, c'était lui l'unique premier ministre.
alikuwa waziri wa kwanza mjamaa yake.
Joseph ukavu mufunda histoire.
Yusufu alikuwa ashakuandika histori.
Ndi ndomba kudi Nzambi ne dilolo etshi mu église wewe kuikadi anu ulonda histoire to.
Nalomba kwa Mungu magharibi ya leo mukanisa humo, wewe usikuwa mtu afuata histori.
Tu dois rédiger l'histoire.
Inapendeza unaandika histori,
Tu dois écrire l'histoire.
inapendeza unaandika histori.
Dans la vie, il y a deux catégories de gens
Mu maisha kuna kwa hatua mbili ya bantu
qui sont appelés
bale banaitiwa
de raconter l'histoire.
kwa kukamatiria bantu histori fulani.
Deuxième catégorie, ils sont appelés à écrire l'histoire.
Hatua ya pili, wao wanaitiwa kwa kuandika histori.
Dilolo etshi, umbuka mu première catégorie kabadi balonda histoire.
Magharibi ya leo, toka mu hatua ya kwanza ya bantu kusema paka mambo ya bantu.
Ngakamona, ngakumva, tuvunenda, uvumwamba, wakenza.
Nilionaka, nilisikiaka, tulikuwa naye, alikuwa anasema, alifanyaka.
Dilolo etshi, wewe ni mema katulonji to, mais tufunda.
Magharibi ya leo, wewe na mimi tusifate mambo, lakini tupate kuandika.
Joseph mumana kuvivre mu Egypte,
Yusufu kisha kuishi ku Misri,
mumona génération ya bana,
anaona vizazi vya batoto, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili na kizazi cha tatu, kizazi tena cha nne.
première génération, deuxième génération, troisième génération, quatrième génération. Joseph mubamola.
Yusufu anabaona.
Ndi ndomba kudi Nzambi ne akulama wewe umona ma génération makwabo kaba kulonde jito wewe wo mujisombela umona bidi Nzambi wenza ni CEC La Gloire.
Naomba kwa Mungu apate kukinga wewe uone vizazi vya kufuata, basi kukamatirie mambo. Wewe uko pale mwenye kujikaria, unaona vile Mungu atafanya na CEC La Gloire.
Bible chwambala badi bambula Joseph, badi bamuela mu cercueil.
Biblia inasema banakamata Yusufu bakamweka mshandoko.
Udi bubela mu cercueil nganyi?
Ule beko anaweka mshandoko ni nani?
Le premier ministre Joseph.
Waziri wa kwanza Yusufu.
Badi bamuembaumer.
Bakamumia malokanto.
Bana babu ni Joseph babanga didila muadi.
Wandugu wake Yusufu banaanza kulia, oh Yusufu, oh Yusufu, unatuacha juu ya nini?
Oh Joseph, oh Joseph, otiki biso pona nini? Udi badilao Joseph, le premier ministre en Égypte, le fils de Jacob, le petit-fils d'Abraham.
Ule beko nalia Yusufu, waziri wa kwanza kwenye Misri, mtoto wa Yakobo, mtoto wa Ibrahimu tena.
Badila Joseph, bamudidila mu Egypte.
Banalia Yusufu, banamuria ku Misri.
Bible tuambele bakamuembaumer, bakamwela mu mushete.
Biblia inasema bakampimia malokanto, balimuingishaka mshandoko.
Israel wakateka madilu, wakabanga didila muadi.
Israeli akaweka kilio, akaanza kulia.
Telesh yimusokushikisha.
Sikiliza, nataka kumaliza.
Bible tuambele hadibadila Joseph, madilu a Joseph kakashala kashidi to,
Biblia inasema wakati banalia Yusufu, kilio cha Yusufu ashikubaki yake milele, ikazambalala.
akatangalaka. Bible tuambele il y a un temps pour toutes choses, un temps pour pleurer, un temps pour se réjouir, un temps pour jeter les pierres, un temps pour ramasser les pierres.
Biblia inasema koko wakati juu ya kila kitu, koko wakati ya kulia na wakati ya kufurahiwa, wakati ya kutupa liwe na wakati ya kulokota liwe.
Madilu a Joseph akajika.
Kilio cha Yusufu ilimalizikaka.
Dilolo etshi, mu tshibilu etshi, mu moyo webe, nansha mukavu madilu, nansha mukavu binsonji, notre Dieu, il n'est pas seulement celui qui essuie les larmes, il est aussi le Dieu capable de faire sécher les larmes.
Magharibi ya leo, muima kongamano, mu maisha yako, hata mlikuwa bilio, hata mlikuwa machozi, Mungu wetu anapaka ule kwa anapauza machozi, ana kungo mawezaji ya kukausha machozi.
Ndingamba ne dilolo etshi, Nzambi kakukuhujana binsonji to, mais Nzambi akamisha binsonji.
Nasema jioni ya leo, Mungu asipanguze paka machozi, Mungu apate kukausha machozi.
Kaba kavu binsonji bihatukila.
Fashi machozi wanatokea magharibi ya leo, Roho Takatifu ipate kukausha ile fasi.
Dilolo etshi, Nyuma Mwimpa akamisha mwapao. Ndingamba ni akamisha mwapao.
Nasema kausha ile fasi, nasema kausha ile fasi.
Ndingamba ni akamisha mwapao. Telesh hajubala mu évangile selon Matthieu,
Sikiliza, wakati unasoma
évangile selon Matthieu, chapitre 28,
Injili ya Mathayo sura yake ya 28,
le premier jour de la semaine.
siku ya kwanza ya wiki, Biblia inasema Yesu kisha ufaridi,
Bible tuamba ne Yesu mumana kufa, bena Yuda bateka madilu,
Wayuda wanaweka kilio, banasema kwake yeye mambo yake iliisha, Yesu anakufa.
bamba ne buenda yeye histoire wende wajika, Yesu wafu. Parmi bena Yuda babanga dienza mafête, aba banomba kung fu,
Katika Wayuda banaanza fanya karamu, abana kunywa kung fu,
Aba bano ma super chèque.
Aba nakunywa masipeshek, aba nakunywa mawiski, banasema kwake mambo yake inaisha.
Aba bano ma whisky. Bamba ni pona ye. Histoire na ye. Esili. Muntu wa Nzambi.
Mtu wa Mungu historia yake mpaka Mungu ndio kuna wezari ya kuimaliza.
Histoire wende. Anu Nzambi. Kuchini bukole. Bwa kumushikisha. Akwena mwamba nyambe to.
Auseme amen.
Histoire wa muntu wa Nzambi.
Itoe mambo ya mtu wa Mungu,
Na shaka yimumweneka lelu to.
hata kama shonekane leo,
Kachena chumvisha ni kakumweneka kabidi to.
haifasilia shonekane tena,
Ndipo ku disparaître pour un temps.
nasi kupotea. Ndio wakati mmoja hivi
Réplique stratégique.
amupashi ile ya kujua kabisa akuyaisha.
Mais esili te. Telesh, réplique stratégique.
Sikia, kuluria kwa kujua mbele kurudia kwa Mathayo,
Avant même kuingana kuri Matthieu, Eli wakabanda mulu.
Elia akapanda mbinguni, Musa akafaridi.
Moïse kufu. Wa bena Yuda.
Kwa Wayuda mambo ya Musa inaisha, historia ya Elia inaisha.
Histoire wa Moïse wajik. Histoire wa Eli wajik. Mais un jour, plus tard, à la montagne des transfigurations, Moïse, uvu bantu bela mejini nkushikao.
Siku moja kisha mashiko kumulima ya mabadiliko, Musa ule patu walikuwa wanasema kunaisha, watu banashituka,
Bantu bajibabazuka. Kabachi bamona kabidi Moïse wa muluata mizabi ujanabu mampato.
abaona tena Musa wa kuvala nkanjo anakula nabo mikate hapana,
Baji bamumona mu dimension supérieure.
banamuona mu hatua ya juu kabisa.
Chibilwechi chambula église eo.
Imakongamano ikamate kanisa, ikamate bato bote beko mekalo, wakati tonekane bashikone tena chini, basa kuonea yulu,
Chambula bantu bonso badi musalemu. Hawa mweneka. Kaba kumoni kabidi hanshi to. Babanga chikutangila loko. Bantu babanga chikeba.
batu wanaanza kushangaa, huyu ni Musa mwenye kufariki, maiti yake
Ewe Moïse mufa chitalu chende bachifuile kudi mwanshelu wa Nzambi wa ajabu.
banaifia kwa malaika wa giza na wa Mungu.
Mais ha Moïse quoi apparaître?
Pa Musa kuonekane,
Ou apparaître avec un grand.
anaonekana na mtu mnene.
Jilolweshi Nzambi wapi?
Jioni ya leo, Mungu wangu, Mungu abafoka ngode akuunganisha na batu banene, usionekane tena chini.
Nzambi wa bafonka nkonde akutwangashe dibanela kumweneki kabidi hanshi to. Bible tuambale baji batangila Moïse.
Biblia inasema banaangalia Musa.
Yindomba kudi Nzambi ne église ujibambi aba bajata makasi.
Naomba kwa Mungu hii kanisa huyu watumishi wanajaa kanyanga mpaka hapa hivi, batu bashimione hivi,
Désormais bantu kabanu munyi nunkuto. Bantu bashanje mwenenu.
batu babadilishe namna kona.
Ani ngakula wenda ntambakala bena Yuda baji mufete bambilangana ne histoire wa Yesu wajike mujamu histoire weba anu Nzambi muitaba.
Wakati nasema napanda na shuka, wa Yuda beko mkaramu, banambiana mambo ya Yesu inamalizika. Vile wiko histori yako mpaka Mungu anaichika.
Nzambi yeka yimuitaba to.
Kama Mungu ashichike, hata bulozi, hata malawa, hata matao abitafanyisha kitu.
Nansha buloji, nansha manga, nansha bilengulengu kabya kukwenzela bwalu to. Mujamu anu Nzambi muitaba.
Vile wiko mpaka Mungu anaichika, mpaka Mungu anaichika.
Anu Nzambi muitaba. Nzambi yeka muitaba to.
Kama Mungu ashichike,
Nansha bakututa bomba kaba kukwenzela bwalu to.
hata banakupiga munduki kubwa hatafanya kitu.
Ndekala nshikishi
Acha nimalize.
bena Yuda badi mufete.
Wayuda weko mkaramu.
Udi umanya Yesu tudi tuyisha elengi na ye ntoma.
Unajua Yesu tu kuna ubiri buzuri bwake mwakilisho mbele kufa kwake.
Avant sa mort, Jésus, s'il voulait entrer, il toquait.
Yesu kama tafuta kuingia alikuwa na konkola,
Bantu bakangula, Yesu bwela.
bantu banafungula mlango, Yesu anaingia mbele kufa kwake.
Avant sa mort. Mais adi Yesu ubika, ujulekela byajikokola.
Wakati Yesu anakufa, anafufuka, anaacha mambo ya kwanza konkola.
Yesu wamutamba lufu bukole.
Yesu wakupita lufungufu
Il est très dangereux.
anakuwa hatari kubwa wakupita wakufa.
Ni wa avant lufu. Ah, kwena mwamba amen to.
Au seme amen.
Wachini ngamba nao.
Kwa nini nasema tu Yesu mbele akufe balikuwa anamgusa, anakusiwa.
Yesu avant lufu bavuba mulenga. Ulengeka. Bakaji ba masama ba mukwata.
Wa mama magonjwa anamkamata, anakamatika.
Ukwachika. Me ajubika kubafu.
Wakati anafufuka banakuwa kumgusa, anasema usiniguse.
Bajibalo bokumulenga. Udi wamba kundengi to. Jilolwechi.
Magharibi ya leo wewe watu walikuwa nagusa mpaka pale, mpaka pale, mpaka pale, basi kuguse tena mkono.
Wavu bantu balenga. Désormais, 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 kaba kulengi kabidi to. Ani ngamba ngenda ngumva chinji chinkwata chanye.
Wakati nasema nashikia kasilani alikamata,
Kwena nansha wani mbakwata kubuloji to.
hauna hata mtu anakamata bulozi, banakamata bulozi bongo.
Wewe kubuloji. To.
Kubuloshi to.
Buloja hapana.
Kwa tai bado ni bwa kukwata.
Mukamata bado mnaweza kukamata.
Mema njiluhegel.
Mimi niko ewa.
Hajula bwa kukwata.
Wakati ulikuwa nikamata taenda magharibi ya leo.
Njinya. Jilolwechi. Jingamba lindai.
Nasema mpate kwenda.
Chipere la chanzambi.
Ewa ya Mungu itembee na mweye.
Chenda nelo. Ndakala nshikisha.
Acha nimalize.
Wewe ujuele meshidi.
Wewe unawazia
Miaba yonsu yaweka la ubwela.
fasi yote unastahili wakati ya kuingia unakonkola.
Ukokola. Uli kokola mwaba mukwabo bantu ba moyi mubi kaba ibita banyubwela to.
Unakonkola fasi nyingine bantu baroho mubaya abichike uingie.
Bamba ndi eu circuit eu.
Banasema hii mahusiano
Bonyi kalonge chichi di circuit fermé.
bonkalonga, hii mahusiano tunafunga.
Nzambi wetu, il n'est pas comme les hommes.
Mungu wetu ana kama bantu.
Na shabantu bakanga chibi.
Hata bantu wanafunga mlango, banachunga fungulo yabo, banashituka wewe pwa
Bala mansai. Badiba kumvwanu wewe. Pwa. Anjezela ni pwa.
pwa tonya leo.
Jilolwechi. Na shabakavu mundeka.
Hata balikuwa mundeke zanga, hata balikuwa bashonyanyuliwa, hata manjina bukwashajulikana.
Na shabakavu mu elevation. Na shabu mena kavu mamanyika. Andi ngakula.
Wakati nasema batokelee pwa.
Nyingamba di batukila pwa. Bwachini pwa.
Jua nini pwa?
Basomba bakanga bibi.
Banaikala banafunga milango,
Bachina basalai babena Yuda.
banaongopa waskari wa Wayuda.
Après le lufu lwa Yesu, Yesu kimulwa kabidi kudi bayiji ukokola to.
Kisha kufa kwa Yesu, Yesu ashikwa kwa wanafunzi anakonkola pale.
Et puis ce qui est grave, badi bamumona henye munkatshi mwabo.
Kile kilikuwa kinene. Banamwona wapi? Katikati yabo.
Jésus-Christ, l'homme du milieu, yazalaka pembeni te.
Yesu Kristo mtu wa katikati, ashikanaka pembeni.
Yesu ye musukumweneka utumweneka munkatshi kitu kwache wakamweneka munkatshi hakashimina benda babukeba à l'âge de 12 ans bakaya kamusangana henye munkatshi hani ngakula munkatshi mwabidi wewe wezi
Yesu kama anataka kuonekana, anaonekane katikati. Ile siku alionekana katikati. Wakati alipotea bana mtafuta miaka 12, banana mkutanisha wapi? Katikati yao. Wakati nasema katika bila wewe kunatafuta Mungu wabavoka nkonde apate kuingisha mkatikati,
Nzambi wabavonka nkonde abwela munkatshi kwena mwamba ni amen to ane ngakula chipi chikanga bala mansai bajibumvo Yesu munkatshi mwabo.
au seme amen. Wakati nasema mulango ya kufunga, banachunga fungulo, banashitukia Yesu katikati yao.
Yesu munkatshi wabwejibishi tetu bala mansai uji mwamba ni haji we mula mansai
Yesu katikati yao anaingia namna gani? Sisi tunachunga fungulo. Ule anasema kama nachunga fungulo, mimi pa mlango yako ni nani?
nimbwelelano kuchibi chebanganyi miaba yonso kabatu babwela mu moto miabidi bantu batekemene ntutu bwela twende
Fasi yote abingiri yake namna moja. Fasi batu banachunga tutengea wa kutembea, hapana kutembea.
kwenjito miabidi bantu banyi tukalaba
Fasi batu banajua tutatambala, hapana kutambala.
kukalabito minga miaba kujumuka anda mukabukanku hari bantu bakutekemene kumakasi bakumona wewe muchihehele nyingamba di chihehele cha luibaku et surtout luibaka bitwadisha bishika chikwate église eu.
Fasi ingine wabadilika kuya ntai. Wakati batu banachunga lwa mikolo, banakona muewa. Nasema ewa ya majengo, na tena tunajenga, tunaanza, tunaisha. Ukamata kanisa paka pale, nasema paka hapa hivi,
Désormais, je dis bien désormais, nenu banga jibaka mumunyi
mweanza kujenga muyua bushiko, ba malaika ba Mungu banashuka hapa hivi, ba malaika banajenga mu manyumba yenu, ba malaika ba Mungu banajenga.
butuku banjelu banzambi batuluka mwabeo banjelu bibaka mumbanza yenu banjelu banzambi bibaka. C'est-à-dire à partir wa lelo muchi mweu twaumbusha lukwisu kutoka tomemi yangola
Ni kusema tangia magharibi ya leo ikazi tunatoka mchoko upe, tunapandisha hatua moja hivi.
ndakala nshikisha Matthieu 28 Bible twambala jitukwaje mema mvuho ngana zalaki wana Bible twambala bakaji badi bambula milangi ya parfum
Acha nimalize. Mathayo 28, Biblia inasema ile siku mimi nilikuwa pale, mimi nilikuwa pale, tulikuwa nabo. Biblia inasema wamama wakachukua machupa malokanto
bwanyi bayakambo mechitalu cha Yesu
penda bakamimia maiti ya Yesu.
mutufu bambome Joseph
Muvile tukamimia Yusufu malokanto,
mutu akambome Josué mutu akambome Samson
muvile tukamimia malokanto Yoshua, muvile tukamimia malokanto Samson.
parfum itumishalai
Ile malokanto ikabakiaka, banamiana kwa imara tukamimia Yesu malokanto.
badi bambilangana ni cette fois-ci tutukambo Yesu. Teleja Yesu, il n'est pas n'importe qui.
Sikia, Yesu ana mtu wote.
Je suis différent d'Abraham.
Yesu anachana na Ibrahimu.
Yesu Mushilangana ni Isaka.
Yesu ni wa tofauti na Isaki.
Mushilangana ni bantu bonso bavua bambome.
Ni wa tofauti na pale pote mlimimia malokanto.
Bible tuambele, le premier jour de la semaine, à l'aube du premier jour de la semaine, bakaji badi basalwenda ni parfum.
Biblia inasema siku ya kwanza ya wiki, asubuhi kabisa ya siku ya kwanza ya wiki, wamama wanaanza mwendo na malokanto.
Parfum nu yaya hei twayikulukita lwa Yesu bela menjini anu mutuvu bamushiyaba kimutwaya kamusangana wewe kwena wabashiya balokusangana to
Malokanto mnaenda wapi? Tunaenda kaburi ya Yesu. Banawazia mpaka vile tulimwacha, ndio vile tutamkutanisha. Wewe unao banakuacha banakuwa kukutanisha.
myaba yonso yalushiya bantu nansha tetu bambi baya hatwalwa kabichi katunusangani nunkuto
Fashote batu batamiacha. Hata si wa pastor tunaenda. Wakati unakuwa tena tushimikutanisha tena hivi, hapana.
bajini parfum benda bambilangana nani akosunga biso nani wetu watuambulisha wakumbusha jibwa jijiteka kulukita anu muji bavon kankonda ni eglise wendo sama mutu
Beko na malokanto banambiana, nani atatusaidia? Nani wetu atatusaidia? Kwa kutosha riwe ile banaweka ukaburi, mpaka vile bavoka nkonda na kanisa yake beko naumisha kichwa.
ajutangila makete bavon kankonda jabe ni bienze kabishi.
Wakati anaangalia picha, bavoka ngonda alijulia bitafanisika je?
Mon frère, je vous dis vrai, croyez-moi, bwalu buju we usamishila mutu webe mumalu a Nzambi bukaji bwenzeka jilolo eti ezala ngokomba match en différé.
Nduku, nakwambia kweli, uniaminie. Hii mambo wewe unaumisha kichwa mu mambo ya Mungu isha ufanisika. Magharibi ya leo inakuwa ni vita tulisha kuikombana, tunaiweza.
Papa
Baba
benda basama mutu kuli muntu wa Nzambi mukwa mwabe usama mutu membe ni bienzeka bishi ministère ni bienzeka bishi papa kusamisha mutu to echi chilumbu kincheba to muju usama mutu wabo bifo mukenje kimuvu Maria usama mutu meme chimuluma chimanyi muluma mpeta jifu ndela mwana ni bienze kabisa.
beko naumisha kichwa. Koko mtumishi wa Mungu mwingine hapa kichwa kiko nauma, mi huyu vitafanyika je? Huduma yangu hii itafanyika je? Baba, shumisha kichwa. Hii mambo haiko yako. Vile unaumisha kichwa before mke, ndio vile Maria alikuwa anaumisha kichwa. Mi huyu bila Bwana bikira ni filiko, napata ujauzito, nazala mtoto, vitafanyika je?
Dieu n'est pas comme les hommes.
Mungu ana kama bantu.
Dekela Bible tuambele ajibakaji bajiapproche ni lukita
Acha. Biblia inasema wakati wa mama wanakaribia kukaburi,
bantu babunyi kabena bamona miracle to bwalu bazomonela makambo na musika.
bantu bamingi baone mashara kwali beko naonea mambo kwa mbali.
Uduke bakumona miracle mo église.
Unataka kuona miujiza hapa kanisa, karabia
J'approchais. Tu dois affronter la réalité en face.
kwa utaona ukweli muuso wa mama kwa mbali, beko nasemelea itafanyika je?
Bakashukula benda bachakwile ni bien c'est kabisa. Mais ajipa j'approcher.
Wakati banachofa karibu, na miambia kweli, wakati mnaenda na kuchofa pamoja na Mungu, na Mungu pia eko na karabia na mweko yenu.
Je vous dis vrai. Hanu junuenda nu j'approcher. Ni Nzambi. Nzambi he uju j'approcher kunuchi. Mumalu Nzambi, il faut savoir oser.
Mu mambo ya Mungu inapendeza kujua kuichikia hatari.
Il faut savoir oser.
Inapendeza kujua kuichikia hatari.
Bakaji badi basemena badi baji rendre compte ne jibwaji jivumwa bao kaji chena huto.
Wamama wanakarabia, banaelewa kusema ile diwe ile ilikuwa pale haina hapo tena.
Et puis ce qui est grave, mwabuvu jibwao mbachibungulusha
Kile kilikuwa kinene pale palikuwa diwe, banaitosha
ni banjelu banzambi mwanjelu musombela hajibwaji
na bamalaika ba Mungu, malaika nikaria ile diwe.
bwalo mwanjelu mudishi bantu babyaba malaba bavubwa kulo kujihingasha ngajikisha chintu chonsu cha michima jibwa jivumuvi weba jilolo echi jibunguluka hajiji bunguluka Nzambi kajileke jito
Walikama malaika aliacha baba bantu babaya, kesho batafuta kwa kuiliurisha na maliza kitu kyote kiangiza. Diwe ilikuwa maisha yako magharibi ya leo ipate kuondoka. Wakati naondoka, Mungu ashacha ile diwe,
Nzambi avandela yango lisusu nansha tatweba mukashi nansha disamba nansha blocage yonsu vuyende inulondo munuji mwabeo Nzambi wa mujulu avandela yango
Mungu apate kuikaria. Hata sanga zako, hata malari, hata kifungo, yote alikuwa anamifuata. Muvile muko hapa hivi, Mungu wa mbingu apate kuikaria
parfum yakachelewa.
ile malokanto ikashindwa kazi.
Ngashikisha bwakwambana parfum ya bantu babi tusekutwa bantu babi bibingu bya bantu babi badi batekemena eske babandaki basilisaki.
Namaliza njoo kusema malokanto ya bantu babaya, mcheko yote ya bantu babaya, kusomea kote kwa bantu babaya, banachunga balianza kujenga banamaliza.
Notre Dieu, il est celui qui commence et qui achève.
Mungu wetu ye anaanzaka na ye anamalizaka tena.
Il est le Dieu Alpha.
Anakuwa Mungu mwanzo, anakuwa tena Mungu Mwisho wakati unasema
Il est aussi le Dieu Oméga. Hasi twakula kudi bantu badi ne tshibingu, kudi bantu badi ne tuseku.
koko bantu banachunga kuzomea, koko bantu bale beko na ncheko.
Anjino ambela chabushuwa anu mutu bantu baye mu stade bambula mabwa akulwa kwa sekipe balukile ni mabwa kabayi basato dilolo etshi message ya foi muvi web bantu badi bambula mabwa, bantu badi bambula bibingu, bantu badi bambula tuseku.
Nameambia ukweli, mpaka vile bantu banaweza mkiwanza banabeba madiwe ya kupika timu, banaluria na madiwe bila kupika. Magharibi ya leo ujumbe ya imani mu maisha yako, pale bantu banabeba madiwe, bantu banakona uzombi, bantu banabeba ncheko.
Dieu n'est pas comme les hommes.
Mungu ana kama bantu balurie nayo.
Balukila nabi Nzambi wakatuta makubakuba mu 1 Samuel chapitre 7.
Mungu akapikaka radi mu Samueli wa kwanza sura ya 7.
Ebenezer dilolo etshi makubakuba Nzambi abanga jituta mu moyo wenu njila yuju wendelu.
Ebenezer, magharibi ya leo radi ya Mungu yanza pika maisha yako, manjo unatembea.
Que mon Dieu vous bénisse.
Mungu wangu amibariki.
Merci beaucoup.
Asante mingi,
Merci.
asante.
Merci ici.
Namaliza
Atterrissage forcé.
kukata kwa nguvu.
VI.